Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wameweza kujitokeza na kuweza kuisuta serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya. Kulingana na viongozi wa Azimio la Umoja, wanasema kwamba serikali ya Rais William Ruto inaonyesha udikteta, ambapo sasa tumeweza kushuhudia wakati wa maandamano watu wengi wameweza kutekwa nyara. Kulingana na viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na yule ambaye ni seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha ODM, anasema kwamba serikali ya Rais William Ruto imekuwa ikiongoza taifa vibaya, ambapo watu wengi waliweza kutekwa nyara. Tuliweza kushuhudia wakati wa maandamano maafisa wa polisi waliweza kutumia nguvu kupita kiasi kuweza kukabiliana na waandamanaji, na ambapo pia tuliweza kushuhudia vijana mbalimbali waliweza kukamatwa na kuweza hata kufichwa, jambo ambalo limeweza kulaumiwa vibaya ama kuweza kukashifiwa vibaya na baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja. Je, kwa maoni yako unafikiria kwamba serikali ya Rais William Ruto ni serikali ya udikteta ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Lakini kwenye mahojiano ya moja kwa moja siku ya jana tuliweza kushuhudia Rais William Ruto akisema kwamba yeye hahusiki moja kwa moja kwenye umwagaji wa damu, ambapo anasema kwamba serikali yake haijaweza kujihusisha kwenye masuala ya kuweza kuwateka watu nyara, na alisema kwamba yule ambaye ni Keter ama mheshimiwa yule ambaye ni Alfred Keter aliweza kukamatwa, si eti kwamba alikuwa ametekwa nyara.